Leo nimepata taarifa kuhusiana na Tiffah Dangote. Huyu ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Of course, ni mtoto ambaye siku ya leo anatimiza miaka 11, nikimaanisha kwamba leo ni birthday yake. Na Tiffah leo ni siku yake kubwa sana kwa sababu ni mtoto wa superstar ambaye anatokea Tanzania, Diamond Platnumz, ambapo alizaliwa around nazungumzia mwaka 2015 kama sikosei. Sasa kilichotokea leo katika matukio mbalimbali yanayomhusu Tiffah, kwa sababu tunajua leo ametimiza miaka 11 na ni siku yake maalum sana na ni siku ya heshima sana kwake. Ninaona mama yake Zari the Boss Lady hakuwa mchoyo wa fadhila, ameweza kumposti binti yake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ujumbe huo ni mzuri sana ambao Zari ameweza kumzungumzia Tiffah, na kama unavyojua ni kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz huyu ndio mtoto wao wa kwanza, na kingine ni kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye kiukweli ni maarufu, au sio? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zari the Boss Lady ameweza kumpost na kuandika ujumbe huu. Aliandika, "God knew I needed you," kimaanisha kwamba Mungu anafahamu nilikuhitaji. Akaposti picha kwa zaidi ya 17. Kwa nyuma ninaona ni bango lenye ujumbe kwamba birthday Miss Latifa, au sio? Tiffah Dangote leo. Na baada ya hapo, baada ya Zari kumposti mwanae Tiffah na akaweka picha zaidi ya 17, Mama Dangote ambaye ni bibi yake Tiffah hakuwa nyuma katika kucelebrate siku ya leo, na yeye pia akaamua kumwandikia ujumbe wa upendo mjukuu wake, kwa sababu tunaona kwa muda mrefu wamekuwa wakionyesha upendo wa dhati, yani familia ya Simba, ikimaanisha bibi wa Tiffah Mama Dangote ameonyesha upendo mkubwa kwa mjukuu wake, akaandika "Happy birthday Princess Tiffah, Mwenyezi Mungu azidi kukupa umri mrefu, tunakupenda sana princess wetu Lati Dangote, dada wa familia." Sasa ukitazama ujumbe huu akimaanisha kwamba huyu ndio dada yao hawa wengine. Nazungumzia NJ Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha, nazungumzia Nillan, nazungumzia mtoto wa Zuchu aliyezaliwa juzi. Kwa hiyo amempa ujumbe wake na pia ameweza kuposti picha zaidi ya 20. Naona kuna maputo, kuna nguo za gharama alizovaa Tiffah, na hakika mtoto amekuwa kwelikweli, kwa sababu wengi hata ukiangalia katika maoni yao wanasema kwamba mtoto huyu anazidi kukua kwa spidi sana. Ukiachilia mbali na ujumbe wa bibi yake Tiffah, hapa anazungumzia Wasafi. Hii ni media ya Diamond Platnumz ambapo tunaona kama yeye ndio boss wa media hiyo. Wameweza kumposti mtoto wa Diamond Wasafi TV, na tunaona wakaandika "Happy birthday Princess Tiffah", afu wakaendelea na kusema kwamba "May God continue to bless, protect and guide you always. We can't wait for the big party this Saturday in South Africa," ambapo wakimaanisha kwamba Tiffah leo ni birthday yake, lakini party itafanyika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wamesema kwamba "Are you invited?" Manake je, umealikwa? Katika ujumbe huu ambao ulisomeka hivyo. Sasa nikitafakari ujumbe ambao wameuandika Wasafi kwa Tiffah, nimekuja kugundua kabisa kwamba hadi hapa nazungumzia mama yake Zuchu, Khadija Kopa, naye hakuwa nyuma katika kucelebrate siku muhimu ya Tiffah, na yeye ameonekana akiweka maoni yake na amemwandika ujumbe mzuri sana Tiffah, amemwambia "Happy birthday bibi," akisema "Happy birthday bibi." Kitu hiki kimechukuliwa in positive way kwa sababu kwa upande mmoja ama mwingine kumekuwepo na connection kati ya Zari pamoja na familia ya Zuchu.
Kama unavyojua Tiffah leo ni siku yake ya kuzaliwa, lakini baba yake Diamond Platnumz yuko karibu sana na Zuchu, maanisha kabisa kwamba yuko katika ndoa na Zuchu. Kwa hiyo ndio maana tunaona hata kwa upande wa Zuchu wameonyesha upendo wa dhati katika uzao wa Diamond, manake wamemuonyesha heshima kubwa sana, lakini pia wamemuonyesha upendo kwa kumposti na kumwambia happy birthday bibi. Sasa manake ni kwamba sasa hivi Tiffah atakuwa na mabibi wawili. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na kiukweli pongezi zimetoka sehemu tofauti tofauti, lakini nilichokipenda ni kwamba sasa hivi Diamond ana matukio mengi sana. Kila kitu anachokizungumza ama no, kila kitu anachokifanya, kila kitu anachokishika ama kutengeneza chochote ama kuzungumza lolote, inaonekana kila mtu amekuwa akimfuatilia sana, maanake ana trend sana na matukio yake yanaonekana hayapoi kutokana na uwepo wa matukio kadha wa kadha. Kwanza tunaona kuna Zuchu amejifungua mtoto na tunaona mama yake Diamond Platnumz, Mama Dangote amesema kwamba mtoto huyo wa Zuchu anafanana na Tiffah na uvipi. Na nilichokipenda ni kwamba Tiffah ndio dada wa mtoto wa Zuchu. Maana yake ni kwamba wamezaliwa mwezi mmoja. Lakini nilichokipenda hata kabla ya yote kwenda huko mbali ni kwamba Tiffah kuna siku ambayo Zuchu alijifungua, tunaona Diamond Platnumz alipigiwa simu na Tiffah na Diamond alimwahidi Tiffah kwamba siku ya Jumamosi ataweza kufika pale katika pati yake ambayo inafanyika kule Afrika ya Kusini. Kama unavyojua wanaishi kule Tiffah pamoja na mama yake Zari wanaishi kule Afrika ya Kusini, japo Zari ni mzaliwa wa Uganda. Kwa hiyo ukiachilia mbali na hilo ni kwamba shughuli zake zote ni Afrika ya Kusini. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Wasafi wameshalizungumzia hili na kuuliza, je, are you invited kuhusiana na hilo, na tunaona katika hiyo shughuli ya Tiffah usishangae ukamuona Diamond akihudhuria, kwa sababu tayari huku mambo yako safi kabisa na mtoto anaendelea vizuri. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, inaona kabisa kwamba Diamond inawezekana kuna fununu akaonekana katika tukio la mwanaye pale Afrika ya Kusini. Jambo linaweza likaja kuwa kubwa sana na pati ya Tiffah ikawa nzuri kweli kweli. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment.